Taja ni Baba Levo na baadhi ya wao, lakini pia tulisikia pia Kajala alikamatwa naye kwa upande wake. So far so mbaya, tusikie kuhusiana na hilo imefikia wapi?
Tuongee kuhusu Siki bana.
Mashabiki zako wanapenda kufahamu kuhusiana na hilo pia. Samahani kama itakupendeza pia, samahani.
Anyways, kwanza kabisa hilo swali lako kama ulivyosema mwenyewe umetoa kwenye mchezo. Labda nizungumze tu kitu kimoja. Hata sijui nianzie wapi. Mimi ni mwanadamu unajua, na hata kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu wanasema samehe saba mara sabini. No matter how it's pain, haijalishi kiasi gani umeumizwa au umekosewa, lakini ukirudi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vinakupa imani na kukufanya usonge mbele. Nachoweza kusema kwa sasa hivi tu, kwa yote ambaye alinikosea, nisingependa ku mention majina, lakini kwa yote ambaye amenikosea, at my side nilisamehe since day one. Swala la kupelekwa polisi, of course Harmonize ni taasisi, kuna wanasheria, kuna wasanii, kuna manager. Lakini pia nisisitize tu kwamba ukiona mtu anakukosea, akikosea, ukiona unamkosea mtu afaa kupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na wewe, kwa sababu angeweza kurevenge au angeweza kufanya kitu chochote kibaya. Imagine baada ya zile video kuvuja, mimi nisingeenda polisi nikasema labda na revenge, kwa sababu mimi na Kate tulikuwa katika mahusiano, so nisingeweza kukosa hata video ya kwake yeye pia. So vipi ninge revenge, ingekuwa ni mbaya zaidi. Lakini ukiona mpaka mtu anakupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na thabiti ambayo inampendeza hata Mwenyezi Mungu. Na nisisitize tu la mwisho niseme kwamba I believe at my side, kwa sababu nilisamehe since day one, hakutokuwa na kesi yoyote kwa yoyote ambaye amenikosea au amehusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu of course kuna kosa la kisheria ambalo huenda ningelipwa hata fine. Kwa ina maana nikilipwa fine, maana yake nimeuza utupu wangu watu waone nilipwe pesa, au chochote ambacho ningeweza kuchukua, hatua yoyote ningeweza kuchukua isingeweza kufuta kwamba watu wameona utupu wangu. Kwa hata ningesema labda kila lohusika labda nimpeleke mahakamani nimfunge, isingeweza kufuta chochote kile. So at my side hakutokuwa na kesi, na naamini hata wanasheria wangu watakuwa pamoja na mimi, wataniunga mkono. Yeah, so yaliyopita si ndio yale tugange yajayo. Naamini chochote kitakachoendelea hakitofuta chochote, na mwisho wa siku itakuwa ni kuumizana, kukomoana tu. Yeah, that's it.
Kwamba umefuta kesi na kesi haipo.
Nasema hivi hakutokuwa na kesi wala sheria inashughulikia. Thank you bro.
Nikuongezee kwenye hapo hapo. Kuna kauli yako ya ulisema kila tattoo kwenye mwili wako ina maana. Lakini this time tunaona kuna tattoo ambayo umeifuta kwenye mwili wako. Ile tattoo haikuwa na maana.
Sijafuta, nimeongezea bana.
Sorry?
Sijafuta, nimeongezea.
Umeongezea lakini umeipoteza ile yenye maana yake.
Mdahalo tunabishana sasa.
Yeah, Harmonize, kwanza hongera kwa kuweza kupokea ubalozi huu, lakini cha pili ambacho ningetamani kufahamu
It's a partnership bro, sio ubalozi.
Yeah, okay, sawa. Ningetamani kufahamu huu utakuwa umesimama kwa ajili ya Konde Gang nzima ama itakuwa imesimama kwa ajili yako wewe kama wewe, kwa sababu tayari una timu nzima.
Kama nilivyokuambia ni partnership. SIK ni platform ya dunia nzima, sio tu Tanzania wala sio Nigeria, sio Kenya wala sio Uganda. SIK ni platform ya dunia nzima na kila msanii anaweza kuweka content zake na akauza akapata riziki yake. So mimi niko hapa kwa ajili ya kuwafikishia tu ndugu zangu waandishi wa habari, lakini pia wasanii wenzangu kuambia kwamba kuna platform inaitwa SIK, so tujiunge so we can sell our music na kutengeneza riziki. Ni njia nyingine pia ya kutengeneza riziki. Yeah.
This goes to Mjerumani au Chopa. Sasa hivi tumeona kuna wimbi sana la wars ya wasanii. Tunataka kujua like mtu sasa akitaka kuingia partnership na Harmonize, how do you consider it na mnamuuzaje msanii wenu kama brand, kama mtu mkubwa Tanzania? How do you sell your client?
Konde Music Worldwide kama zilivyo kampuni zingine huwa kuna malengo yetu ya kibiashara ambayo pia tumejiwekea. Kwa hiyo the way pia tuna position brand zetu sokoni huwa tuna vigezo vyetu na namna pia tuna engage Brands ama kampuni tofauti tofauti kufanya kazi na Konde Music Worldwide, huwa kuna vigezo ambavyo tunazingatia kulingana na aina ya product ambazo tunazo. Of course, tuna wasanii watano almost na zaidi, tuna wasanii saba sasa hivi. Zile ni product ambazo tunazo. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka kufanya partnership na sisi kwenye chochote katika hizi product ambazo tunazo, tunaangalia sisi tunataka kuachieve nini, possibly maybe kwa Harmonize, kwa Ibra, kwa Angela. Kwa hivyo ndivyo tunavyoingia makubaliano ya kibiashara na kampuni tofauti tofauti.
Na kwa sasa mna share kiasi gani kwenye Seek?
Sisi tumesema Seek ni platform nyingine ambayo wasanii wanaweza wakaweka kazi zao zikawafikia mashabiki zao, lakini pia kwa sababu sisi tunafanya biashara ambayo pengine Seek wanatafuta wateja wa aina hiyo. Kwa hiyo Seek, sisi interest yetu kubwa pia ni hiyo kwamba tunaweza pia na sisi tukaweka kazi zetu, lakini kwa sababu tuna wasanii pia tukaona tufanye partnership nao kwa maana ya kueleza zaidi, kuielezea zaidi hii brand, hii platform ya Seek inaweza kuwafikisha wapi wasanii kwa maana ya kuwatafutia masoko, lakini pia kwa maana ya kufungua milango kwa wasanii wenzetu wengine. Kwa hiyo mimi nafikiri hii ni sehemu ya Harmonize pia kurudisha kwa wasanii wenzake ambao wangependa pengine kufikisha kazi zao mbali ama kazi zetu mbali. Yes.
Tuongezee hapo hapo, unaambiwa kizuri kula na mwenzio.
Ningetamani kufahamu
Kizuri kula na mwenzio. Unapoona opportunity ambayo unaamini kabisa kijana mwenzio wa Kitanzania au kijana mwenzio wa East Africa anaweza akafanikiwa kupitia hicho, basi ni vizuri share, kwa sababu hata usipomwambia leo kwamba bwana kuna platform inaitwa Seek, ukiweka hapa bwana, mimi nikiweka hivi video yangu nalipwa kiasi fulani, usipomwambia leo, dunia iko wazi, baada ya miezi mitatu miwili atajua kwamba bwana kuna hichi. So it's better umwambie bwana kuna hichi na hichi na hichi, ina maana akifanikiwa you're part of it. So yeah, ndo meaning nzima ya kupartner na Seek kwamba okay, I think ni nafasi ya kutangaza Seek Tanzania, Seek East Africa. Leo tutafanya hapa, tunafanya press, lakini baadaye pia kutakuwa na after party ambayo itahudhuria wasanii karibu takriban wasanii wote au wengi wao watakuwepo pale Element. So tualike pia waandishi wa habari kwamba kutakuwa na after party pale Element, kutakuwa na red carpet, so wahi mapema uweze kupata coverage. Wote wenye watakuwepo pia. Unajua waandishi wa habari wanapendaga watu ambao wananyooshaga hivi, sio watu ambao tuna uoga uoga kuongea kidogo mnatukwepa tukifika red carpet, lakini watu ambao wananyooshaga mambo hivi akina Mwijaku, akina Dr. Kumbuka ndio mnawakimbiliaga sana. Ni vizuri lakini. So tumealika kila mtu atukaribie pale baadaye, kila mtu atakuwepo, akina Ustaz Juma na Musoma, akina Ichi Baba wote watakuwepo pale Element. Baadaye tuna celebrate the launch of Seek na itakuwa ni after party, so waandishi wa habari wote karibuni Element mjini baadaye. Yeah, let's celebrate the Seek man.
Harmonize, speaking of Mwijaku, najua ni moja kati ya watu ambao pia kwa social media platforms, especially platform ya Instagram, amekuwa akiitumia vizuri sana kuelezea ukubwa wako, uzuri wako na namna ambavyo pia we expect you baada ya miaka kadhaa inayokuja mbeleni. Kuna picha ambayo ameiposti ya mrembo mmoja hivi ambaye ameanza kutishia mtandao wa Instagram na anasema kwamba huyu ndio shemeji yetu mtarajiwa, lakini pia anasisitiza kuna kikao ambacho mliwahi kukifanya pale Konde Gang, na akasema tokea kile kikao kimefanyika, basi mdogo wangu yuko sehemu sahihi. Hebu tuweke wazi kidogo pale
Kwanza kabisa unatakiwa ujue yule ni DC. Kwa hata polisi ukitaka kumsearch DC anatakiwa upate kibali kutoka makao makuu. Kwa hiyo mimi kuelezea nyendo au kauli za DC itakuwa nakosea. Mimi nadhani DC atakuwa pale baadaye Element.
mambo hivi,
Akifika pale wewe mfuate kwamba hiki kikao kilikuwaje, afu unataka kukunyoosha.
ila tunaamini ile picha ilitoka kwako bosi.
Nataka kwanza niweke wazi hichi kitu. Kila mtu ana mtazamo wake kwenye maisha ya kawaida, lakini pia huwezi kumpangia mtu kumsupport mtu fulani, lakini pia sio kila anachokisema supporter basi kinatoka kwangu, ni mtazamo wake. Huenda unaweza kuwa mzuri au unaweza kuwa mbaya. So mimi siamini katika kumwambia mtu sema hichi. Ukiwa na kitu ambacho nakiamini kwamba hichi kipo hivi, basi I'll come up na nitasema kwamba 1 2 3 4 5 6 7. So mtoe hiyo mentality kwamba kila anachokisema DC basi huwa namwambia mimi. Japokuwa anaongea fact, aongee vibaya, lakini sio kwamba mimi ndio namwambia. Ni mtu mzima, ana akili timamu, lakini pia amesoma, ni msomi. Kwa hiyo ukiona anaongea kitu basi kinatoka kwenye kichwa chake, ni mtazamo wake.
Yeah.
This goes to Seek Management. We would love to know what's the real meaning of Seek and what does it stand for?
So it's seeking the world, but instead of spelling it as SEEK, we went for CEEK. So we want to explore the world, we want to explore Africa, we want to go as far as we can. So that's the aim.
Where did you get this name?
So
Na naomba kusikia pia kama kuna moment ambayo ndio ulikuwa unapitia kipindi hicho cha nyuma wakati zile picha zako zilisambaa. Sorry lakini.
Biaisha jamaa.
Tukiongezea hapo, labda kuna siku utakuja kukaa na kuongelea labda kwenye Seek, ukasema labda leo nitaachia audio yangu Seek ama documentary yangu Seek, kwamba nitaelezea mahusiano yangu mimi na K yalikuwaje.
Of course siwezi kujutia kwa sababu naamini kila kitu kinatokea kwa sababu, and nilipenda wazo lako. I'm gonna make exclusive kuelezea. Of course kulikuwa na good moments, of course kulikuwa na bad moments, lakini mimi ni mtu ambaye I always na consider sana zile good moment ambazo tumepitia kwa kipindi kirefu kuliko bad moment ambayo imetoka kwa kipindi kifupi. So sijutii, naamini Mwenyezi Mungu amenipitisha kwa sababu au ametupitisha kwa sababu. So everything happening is a God's plan.
Any one memory that you have that you'll never forget it, a happy moment with K?
Mbona kama unarudisha kwenye mahusiano? Tuongelee sisi.
Like we would love to know. Everyone would love to know.
Utajua kutakuwa na documentary, don't worry. Labda kama umeagizwa.
Swali la mwisho.
Yaani swali moja hapa ningetamani kulifahamu kwa upande wangu, lakini Konde Gang ina wasanii wake ambao tunafahamu tayari. Madam amesema wapo karibia 7 sasa hivi. Lakini pia nje ya Konde Gang kuna wasanii wengine ambao pia wanafanya vizuri na ambao tunaamini pia huenda iwapo kama ingekuwa ndani ya Konde Gang wangefanya vizuri zaidi kuliko wanavyofanya. Ningetamani kufahamu kuna watu wengi wanasema Aslay ni sehemu mojawapo ya watu ambao wanakuwa wako expected kuingia Konde Gang. Hili limekaa vipi? Lakini pia vipi ushirikiano wenu na wasanii ambao wako nje ya Konde Gang?
By the way, hatuna bad conversation mimi na Aslay, lakini hatujawahi kuwa na serious conversation mimi na Aslay, labda viongozi wangu, lakini kwa upande wangu mimi hatujawahi kuwa na serious conversation yoyote, lakini mimi ni a biggest fan wa Aslay pia napenda, naamini Aslay ameanza kabla yangu, ameanza kabla yangu na amekuwa akifanya vizuri kwa kipindi chote, ameweza ku maintain mpaka sasa hivi. So kama nikiwa Tanzania kuona Aslay ni part ya Konde Gang, of course hata sasa hivi ni part ya Konde Gang kwa sababu Konde Gang ni is for everybody, ni chama la mtaa, sio hata record label, ni chama la mtaa, ni chama la wana wenyewe wanasema. So I think kama kutatokea basi kutakuwa na conversation nzuri between yeye na management au management yake na management yangu. Yeah, of course man, let's take it to the world, you know. Yeah.
Kwa meneja. Right now tunaona record label nyingi wanarekodi, I mean wana sign wasanii ambao wanaimba bongo flava tu labda na rapping na nini. Tegemea labda mtakuja ku sign siku hata waimba injili kwenye Konde Gang, labda waimba singeli.
Labda nijibie, Konde Gang is for everybody.
We expect.
Everybody.
Hakuna hata mdada jamani mwenye swali la kumalizia.
Jamani.
Eh?
Kwa upande wangu mimi naomba niwawakilishe waandishi wenzangu kutokana na ile posti aliyoposti Harmonize kwamba alisema atawalipa waandishi nauli za kumekuwa na maneno mengi. Kuna pia baadhi ya media sitaki kuzisema wamezirusha kwenye taarifa habari kwamba kuna watu wanasema kwamba umetukosea, sio jambo jema kusema kwamba utatulipa. Kwa upande wako wewe ulilenga kitu gani kwenye hilo swala?
Okay, thank you so much. Kwanza kabisa naomba utengue kauli yako kama umepitia caption vizuri, sijasema kwa taarifa. Nimesema hivi, kila mwandishi atakayefika kesho pale basi inshallah, kwa kuwa tunatambua kazi wapi unatokea na kila kitu, kwa sababu like huwezi kuwa on top kama hujaanzia chini. Naamini hapa kuna watu wana ndoto kuwa miradi yao, wana ndoto kwa kumiliki website zao wenyewe au TV zao wenyewe. Naamini kuna watu watamani kuwa Edlin, naamini kuna watu watamani kuwa Samisago, naamini kuna watu watamani Link Media. Mdogo mdogo tunaenda. Kwa hiyo najua hadha ambazo tunazipitia. So nikasema tu kwamba okay, basi kila mwandishi atakayetokea pale jana, atakayetokea hapo kesho White Sand kwenye press conference ya SIK, basi nitamrudishia nauli alokuja nayo na kurudia. Jamani, nimekosea au nimepatia? Au bado unataka kuconfirm kama mtonyo upo au hamna?
Yaani nataka
Kaka, tunaona
Harmonize.
Kili ameachia ngoma. Watu wengi wamekuwa wakimsubiria pia Chidi. Tuelezee kuhusiana na hiyo mechanic.
Wasanii wote wa Konde Music Worldwide wana videos. Kila msanii ambaye unajua yuko signed na Konde Music Worldwide ana video zaidi ya 5. Killy ana video 4, kashatoa moja, zibaki 4, na tunategemea kati ya kesho kutwa au next week atie goma lingine. Lakini Chidi pia ana videos 5 na album yake iko tayari. Sasa huwezi kutoa nyimbo ya Killy leo ya Chidi ukatoa kesho, inakuwa kama ni bendi tena. Wale ni solo artist, kila mtu anajitegemea. So atakuja Killy atatoa ngoma nyingine, akitoa ngoma nyingine tena, amefanya collaboration mpaka za nje, then Chidi atakuja. Kila mtu project zake ziko tayari. Yeah.
One last question.
Swali la mwisho.
Kuna moja ya interview inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ya producer mkongwe tu hapa Bongo ambaye pia alikuwa ni judge kwenye mashindano ambayo wewe umewahi kushiriki. Akataja majina ya wasanii ambao anahisi hawana uwezo mkubwa sana ukilinganisha na wasanii wengine. Jina lako pia lilikuwa mentioned pale na akasema nyinyi mnategemea kiki sana kuliko the way ambapo mnafanya muziki. Nataka nijue take yako iko wapi kwenye hiyo comment ambayo ametoa yeye, lakini pia the way ambapo tunaona wasanii wa Bongo mnafanya vizuri ukiwemo wewe. Diamond yuko sasa hivi kwenye nomination za BET. Kuna kampeni ilianzishwa ya kumtoa kwenye yale mashindano ikiwa kwamba watu hawapendi the way ambavyo yeye anaendesha muziki wake. Ukiwa wewe pia kama mmoja wa wasanii ambao uko kwenye movement ambazo anazifanya jamaa, take yako pia nataka kuisikia iko wapi kwenye movement za namna hiyo. Inakuonyesha nini wewe ukiwa kama msanii?
Nianze na lipi sasa hapo?
Anza la kwanza, la pili fresh.
Okay, kiukweli hiyo interview ya Master J sijaiona. Kwa bahati mbaya sijaiona.
Ndio nimekufikishia.
Sijaiona sasa.
Nenda kwenye Tuty TV ukaitazama.
Sijaiona, lakini pia mimi ni mtu ambaye naheshimu sana mtazamo wa mtu. Kwa sababu kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Na lakini pia kauli yake pia sio msahafu wala sio Biblia. So unaweza kukubali if you like it au unaweza kukataa kama hutaki. Kwa hiyo ni jukumu la yule anayesikia kwa kipindi hicho. Mimi siwezi kuwa jaji ya kujaji kauli hiyo kama iko sawa au haiko sawa, kwa sababu mimi naamini kila mtu ana mtazamo wake na tuna uhuru wa kuzungumza kile ambacho unajiona au unakiona kiko vizuri. Yeah, naomba niishie hapo kwa leo.
La pili.
Nikumbushe?
La pili, kuna movement Diamond yuko kwenye nomination za BET pale. Support kwa sababu tunaona sasa hivi kuna watu hadi walikuwa wanadiriki kupiga kampeni ya kutaka kumuondoa kule, yani wamuondoe, wana support wasanii wa Nigeria na vitu kama hivyo, wakati wao pia ni Watanzania. Ukiwa kama msanii wa Tanzania na ni msanii mkubwa, wewe ni nembo pia ya mtaa, take yako iko wapi kwenye hiyo issue?
Mimi nadhani kama nilivyosema mwanzo kwamba kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maamuzi yake. Wakati huo watu wakisema wamtoe, kuna wengine wanapiga kampeni ashinde. Kwa hiyo ina maana unagundua kwamba kila mtu ana mtazamo wake na hutakiwi kujaji mtazamo wa mtu. Acha kila mtu ana mtazamo wake. Ukimlazimisha mtu aone 9 wakati ni 6 utagombana naye. Ukimlazimisha mtu asimama huko aone hii ni 6 wakati ni 9, unaiona utagombana naye. So kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maamuzi ya kufanya au kusema kile ambacho anachokiona. And of course, niishie hapo kwa leo. Kila mtu ana mtazamo wake.
Naomba niongezee hapo. Samahani.
Tunashukuru sana.
Naongezea hapo. Naongezea hapo.
Ilikuwa swali la mwisho, umeuliza maswali mawili.
Naongezea hapo. Naisema hii nahisi naweza nikaiweka kama ushauri pia. The way ambapo mnapokuwa mnatoa mawazo yenu kwa watu.
Sasa ushauri unataka nijibu au nifanyeje?
No. Yaani hii sasa ninaiweka sawa.
Basi shauri mtu mwingine.
Si ushauri yani.
Tunaomba tuishie hapo tafadhali.
Brother, ping me good.
Okay.
Mimi sisi tunaenda ghetto. Nadhani waungwana sio tungeishia hapo.
Hapo mzee mpaka geto.